Naitwa Maduhu Kazi, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center au TIC. Lengo kubwa la Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni kuvutia uwekezaji, lakini vile vile kutoa huduma mbalimbali kwa wawekezaji. Tuko hapa kwenye banda hili la Karume Hall kwenye viwanja vya Sabasaba. Tupo kwenye kiwanja namba 1 na namba 2. Tuna occupy vyumba hivyo viwili na ambapo tunatoa taarifa mbalimbali za kuhusiana na masuala ya uwekezaji, lakini pia tunatoa elimu ya masuala ya uwekezaji kwa ujumla. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote waweze kuja kusikiliza, kujifunza na kuweza kusoma masuala mbalimbali ya uwekezaji, na tupo hapa kwa ajili yao. Lakini vile vile tunatoa taarifa mbalimbali za kufanya promotion ya uwekezaji. Kwa hiyo wanapokuja hapa wataweza kujifunza mambo mengi ambayo hawangeweza kujifunza kama watakuwa kule nyumbani au watakuwa sehemu nyingine. Kwa hivyo nawakaribisha sana muweze kuja hapa Tanzania Investment Center. Kwa kifupi tuna akisi kwa vitendo kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu ambayo yanaelekeza kukuza ajira, masuala ya viwanda na masuala ya uwekezaji. Kwa hivi sisi tumejitahidi sana kwa mwaka huu wa fedha ambao umekwisha tarehe 30 Juni mwezi tarehe 30 Juni mwaka huu, tumejitahidi sana kuweza kuvuta miradi mingi mikubwa ya kitaifa, ambapo kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mitano uwekezaji ulikuwa unateremka sana kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa pia hata na CAG, lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu wa fedha niweze kutoa taarifa ya kwanza ya kwamba uwekezaji umepanda kulinganisha na kipindi kilichopita, mwaka wa fedha uliopita. Kwa hivi kipindi kikubwa ambacho tumepandisha sana uwekezaji ni miezi hii mitatu, kuanzia miezi minne takriban, kuanzia mwezi wa tatu ule, wa nne, wa tano na wa sita, ambapo tumesajili miradi mingi ya kutosha kiasi kwamba mpaka imeweza kushinda miradi ile ambayo ilisajiliwa mwaka jana. Kwa hivi tumesajili jumla ya miradi 235, ambapo tofauti na miradi 219 iliyosajiliwa mwaka uliopita wa fedha. Naweza kusema kwamba tumeweza kukuza ajira sana kwa miradi hiyo ambayo imesajiliwa. Tunategemea kwamba itakuza ajira kwa kiwango kikubwa, na vile vile tutaweza pia kupata miradi ya kutosha kwenye masuala ya viwanda, kwa sababu tunaendelea kusajili miradi mingi tu ya viwanda na ndiko tunakoelekea huko. Na pia niwafahamishe pia kwamba tumeanza kutoa maeneo kwa ajili ya industrial parks kama ambavyo tumetoa taarifa siku za nyuma kidogo, lakini tunaendelea na hivi sasa tunategemea kwamba tutakuwa na kuna industrial park kama 4 hivi ambazo tayari tuko nazo kwenye mazungumzo ambayo yamefikia mbali sana. Kwa hivi niwakaribishe sana wananchi kuweza kufika hapa viwanja vya Sabasaba katika jumba hili la Karume Hall, chumba namba 1 na namba 2. Tupo kwa ajili ya kuweza kuwapatia huduma, kuwapatia taarifa mbalimbali, kuwapatia pia elimu kuhusiana na masuala yote ya uwekezaji. Karibuni sana. Sheria ya uwekezaji Tanzania haibagui kwamba Watanzania au haibagui kwamba watu ambao ni wa kigeni, kinyume na ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Lakini kama umeisoma vizuri ile sheria, unaweza kuona kuwa kuna kaupendeleo kidogo kwa kiwango cha uwekezaji, ambapo mtu ambaye ni ana mradi ambao ni wa ndani, local investment, ana kile kiwango cha kuwekeza kiko chini zaidi kuliko mwekezaji ambaye ni mgeni kabisa, ambaye anatakiwa awekeze, mgeni anatakiwa awekeze au na kiwango kisichopungua 500,000 dola za Kimarekani, lakini kama ni local investor anatakiwa kuwa na isiyopungua dola 100,000. Lakini hiyo dola 100,000 au dola 500,000 sio kwamba awe nazo wakati huo. Anatakiwa tuonyeshe mpango ambao unaonyesha kwamba ndani ya kile kipindi cha utekelezaji atakuwa na thamani ya mradi ambayo inafikia kiasi hicho cha dola 500,000 kama ni mgeni au dola 100,000 kama ni mwenyeji. Kwa hivi sheria yetu inatoa kaweni kwa Mwekezaji ambaye ni local, lakini kwa huduma wote wanakaribishwa, na niwaambie kwamba katika miradi ambayo tumesajili mojawapo upo ambao ni wa Tanzania wenyewe. Kwa hivyo hiyo pia ni jambo ambalo linatia moyo kwamba Watanzania wamehamasika kwenye masuala ya uwekezaji.